Ofisa kilimo wa kata ya Neruma wilayani Bunda mkoani Mara, Julius Rubambi mwenye umri wa miaka 38 amefariki dunia baada ya madai ya kuchomwa kisu na mkewe baada ya ugomvi kutokea kati yao. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, Salim Morcase, amesema tukio hilo limetokea hii leo Jumanne ya Aprili 2, 2024 eneo la Kibara wilayani Bunda majira ya saa 4 asubuhi. Aidha, amemtaja mtuhumiwa wa mauaji hayo kuwa ni Elizabeth Steven mwenye umri wa miaka 30 ambaye tayari anashikiliwa na jeshi hilo kwa uchunguzi zaidi. Nikinukuu kile alichokisema kamanda ni kuwa ni kweli tukio lipo, mke wa marehemu naye amejeruhiwa na tunavyoongea amelazwa katika hospitali ya Kibara huku akiwa chini ya ulinzi wa polisi kwa ajili ya taratibu zingine. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.